Ugali kwenda juu, na mimi nasikia hapa Kiambu peke yake kwanza kuna Waluhya milioni 2, si ni kweli? Na kuna Wajaluo milioni 1, si ni kweli? Na kuna Wakikuyu wengi sana, si ni kweli?
Wewe mtu wa tear gas, wewe polisi, wacha kurusha tear gas kwa wananchi wewe. Wachana na tear gas wewe polisi. Wachana na tear gas kabisa wewe. Hii mkutano ni amani. Hii mkutano ni amani wewe. Wacha kuleta ufala kwa mkutano. Hii mkutano si ya kufurugu. Tunakuomba tafadhali, wewe polisi umetumwa hapa kufuruga hii mkutano. Sisi ni watu wa amani. Hii mkutano ni amani. Hatutaki furugu sisi. Tafadhali enda na hiyo tear gas yako huko mbali sana.
We, hii ni kusema ya kwamba watu wote wa Kiambu tarehe 20 mjitokee mpiganie haki yenu, ama namna gani? Ama namna gani? Watu wa Kiambu, hii ni kuonesha ya kwamba ile kitu tunafanya ni kitu ya haki, ama namna gani? Kama wewe umezaliwa siku moja, inua mkono useme uko tayari. Sema uko tayari.
Kiambu oye! Kiambu! Kiambu oye! Kiambu! Sema ashindwe! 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 Mkuje tufanye mkutano yetu. Sisi tumesema hatuuziwi uoga na hatutanunua uoga. Sawa sawa.
Haya. Wa jameni, Kiambu tuendelee tusiendelee? Yaani askari polisi anatupia former prime minister tear gas. Anatumia wananchi wasio na shida yoyote tear gas. Vile Martha alisema, naomba tusikilizane. Yule officer today, yule ofisa wa polisi ambaye ako in charge of the rest, huyo tunataka jina yake directly ipelekwe Hague mapema, because inasema the officer yule ambaye ana bear responsibility, na tunampatia hata onyo Inspector General of Police na Gachagua, kwa sababu tunajua Gachagua amefanya mkutano asubuhi na watu hatutaki woga. Wangapi watu wa Kiambu wanasema hatutaki woga? Kwa hivyo nataka niwahakikishie Wakenya wenzangu, maandamano ya Jumatatu yatakuwa ya amani, lakini polisi wasifanye yale wamefanya hapa Kiambu. Huo ni uoga mtupu. Mimi ni wakili senior, Martha ni senior counsel, Eugene hapa ni wakili. Hawezi kutengeneza Kenya namna hii. Tumetoka mbali. Kwa hivyo nataka tena nione wangapi watajitokeza Jumatatu tuende maandamano. Kuna wengine wanasema ati biashara za Wakikuyu zitavunjwa. Kama kuna mtu atavunja biashara ya Wakikuyu ni polisi, sio Raila, sio Martha, sio Wajackoyah, sio Eugene Wamalwa. Wangapi wanasema polisi wakome kabisa? Wangapi wanasema hivyo? We want to tell you police, shame, shame, shame on you. You can't do this to this country. We love our motherland. Huwezi kutupia wananchi wa kawaida atuzuie Raila asiende kwa mkutano, haiwezekani. Kwa hivyo tayari mmebabaika na mtakipata kutoka kwa wananchi wenyewe. Ngoja ndugu Wamalwa awasalimie.
Kiambu oye! Tuendelee tusiendelee? Watu wa Kiambu, ninyi ndio wa kwanza Kenya kuonja tear gas. Mjipigie makofi jamani. Uhuru wa tatu ukija, tutakumbuka ulianzia Kiambu. Tear gas ya kwanza tumeonja hapa Kiambu.
Na walitaka eti mtoroke, msisimame tuambie ukweli. Na wauliza watu wa Kiambu, ni ukweli unga umepanda ama si ukweli? Ni ukweli mafuta yamepanda ama si ukweli? Ni ukweli stima imepanda ama si ukweli? Kama uko Kiambu na unajua unaumia na mambo ya bei ya juu ya unga, Jumatatu ni siku yako. Tuko pamoja? Na sisi tuko hapa kuambia Ruto, hata ukiturushia tear gas, kama Jumatatu bei ya unga haishuki, Ruto must. Kama Jumatatu bei ya stima haishuki, Ruto must. Kama Jumatatu Ruto hatashukisha mambo ya rent, Ruto must. Yeye badala ya kuleta pesa ya vijana tulikuwa tunatoa na rafiki yangu aliyekuwa mtongoria wa Furori Uhuru Kenyatta, bilioni 2 kwa vijana kazi mitaani. Hiyo bilioni 2 sasa ako anaenda kulipa ma CAS. Mtu bilionea kama Kidero, yeye ndio Ruto anapea pesa milioni 1 kila mwezi ati mshahara. Na wewe mwana boda boda hapa Kiambu, hasola unaumia. Huo ni ungwana kweli? Kwa watu 50 kuna hasla hata mmoja amepata kazi? Kwa ma PS 50 kuna mama mboga yetu Ruto ampea kazi? Ndio sababu tunawaambia mama mboga wote, boda boda wote mmefinywa na bei ya vyakula, mkuje Nairobi Jumatatu tuambie Ruto either ushukishe ama utoke ende zako. Sawa sawa. Asante, Mungu awabariki. Wacha tupee Bwana Oledema aweze kumaliza.
Kiambu hoye! Kiambu hoye! Vijana, nataka kuuliza kitu moja. Si ulizaliwa siku moja na utakufa siku moja. Ile miaka ambayo uko unaishi duniani uonekane umepigania haki ya mwenzako. Mimi nataka kuwaomba hivi, tarehe 20 Monday, si ya kusema ati hivi na hivi na hivi. Mimi nataka mrudie after me. Say Ruto must go. Ruto must go. Na kutoka tarehe 20 bei ya unga mimi nimesema nitakuwa shilingi 70. Ukiingia kwa duka ununue shilingi ngapi? Inua mkono kama uko tayari kupigania haki yako. Wacha niwaambie kitu kimoja. Mimi leo niko hapa, nimeona ile sacrifice Raila Amolo Odinga ametoa. Nimeona ile sacrifice Martha Karua ametoa. Nimeona ile sacrifice Kalonzo Musyoka ametoa. Hawa ni watu ambaye wamenizaa mimi. Wamepigania haki yetu miaka mingi. Vijana, wacha niwaambie, msiposimama kupigania haki yenu, watoto wenyu wataangamia chini. Mnanisikia? Lazima sasa ieleweke. Hii vijana ambayo wanakaa bure bila kazi, hata sio bure, wote tunavuta bangi wote, kwa sababu shida inaleta nini? Imeumia. Hii serikali bandia ambayo imeingia wote, angalia juzi wamepatia kazi wale watu ambaye walianguka, mliwakataa, ndio wamepatiwa kazi. Kweli nyinyi mtakuwa mkipata kazi? Mtakuwa mkipata kazi? Hebu nione kwa mkono, ni wangapi hawana kazi hapa? Ni wangapi hawana kazi hapa? Sasa nikimalizia, sikiza niwaambie ukweli. Tumefika hapa kwa sababu tunawapenda. Tunapigania sisi watoto wetu na watoto hao wote wako hapa wanakula chakula. Tungekaa huko kama hao. Hao wanajali ile magari yao kubwa kubwa. Wanajali ile manyumba yao kubwa kubwa. Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua wanawajali nyinyi. Na sasa lazima mujijali pia nyinyi. Ndio unaona tumesimama hivi kidete. Kenya nzima imesema enough is enough. Je, Kiambu mtasema enough is enough? Hebu sema enough is enough. Sema enough is enough. Asante sana, wacha nimpatie mheshimiwa, wacha nimrudishie Mheshimiwa Martha Karua, lakini.
Kiambu Kiambu. Sasa mimi nataka niseme maneno mawili tu. Ya kwanza, baba na Kalonzo na Martha na viongozi wale wengine tumeambatana nao leo. Tumeona dhuluma ya polisi, lakini niwaambie, wacha kutupa tear gas.
Hata mkitupa bunduki, mtupe risasi, you have no enough bullets to kill all of us. Na sisi tuko tayari kupambana na nyinyi. Ya pili na ya mwisho, mimi nimetumwa na Wakamba kutoka Kitui. Mimi ni senator wa kaunti ya Kitui, na wamesema hawa wanasimama kupigania haki ya Wakenya. Watu wa Kiambu, mtasimama imara, mtasimama imara. Asante sana, Mungu awabariki.
Wache turudishie.